Kwa jinsi hali ilivyo na kwa jinsi mifumo yetu ya barabara ilivyo nchini, malengo ni kuhakikisha kuwa tunajenga lami barabara zote kwa mujibu wa network yetu ilivyo. Lakini hata hivyo, labda niseme moja, TANROADS imepitia katika vipindi mbalimbali, lakini sasa hivi tuko katika kipindi ambacho inabidi tuwe innovative na pia tu transform ili tuweze kujenga barabara kwa kutumia mbinu zinginezo na kwa kutafuta namna bora zaidi ya kuweza kujenga barabara zetu. Sasa kutokana na majukumu yetu yalivyo, niko na timu yangu ambayo iko kwenye kutembelea miradi ya EPC plus F katika mikoa mbalimbali na miradi iko 7. Na kwa hiyo hii ni moja kati ya hatua ambazo TANROADS zinachukua ili kuweza kujenga barabara kwa haraka zaidi. Contract za EPC plus F na PPP ni aina mpya lakini kwa hapa nchini kwetu, na tunaiwekea mkazo zaidi ili kujenga barabara kwa haraka zaidi. Kwanza inabidi tujenge uwezo, inabidi kurebuild na kufanya transformation na to reform. Na katika hilo tunatafuta namna bora zaidi ya kuhakikisha kwanza tunapata finance na vile vile tunapata wakandarasi bora na tunajenga kwa haraka zaidi. Hatuwezi sasa hivi kwa hatua tuliofikia kuendelea kutegemea njia zile zile za siku za nyuma kuendelea kujenga mfumo wetu wa barabara. Mfumo wetu wa barabara uko kilomita takriban 36,760 kwa nchi nzima, lakini kati ya hizo asilimia 32.4 ni mfumo wa barabara kuu ambao ni theluthi moja ya mfumo mzima, na mfumo uliobaki una barabara ambazo ni asilimia 67 bado haujafikiwa na lami. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani kuna ukubwa wa hali ya nchi yetu unavyotakiwa ili kuweza kujenga barabara. Sasa tuna miaka mingi ya uhuru, takriban miaka 60. Kwa hiyo inabidi tubadilike na tuweze kujenga barabara kwa haraka zaidi. Labda mimi nitoe wito kwa timu yangu ya EPC plus F pamoja na PPP kwamba waisimamie miradi iende kutokana na viwango vilivyopo na itekelezwe kwa muda uliopangwa, na vile vile kuhakikisha kwamba tunapata value for money. Ni muhimu sana kulifanya hilo ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wananchi wanatumia barabara hizi kwa shughuli zao za kiuchumi na za kijamii. EPC plus F, serikali ndiyo inadhamini ule mkopo kwenye finance na sio mkandarasi. Kwa hiyo barabara itakapomalizika kwenye EPC plus F inakuwa barabara ya serikali itakayokuwa inasimamiwa na TANROADS baada ya mradi kukamilika. Lakini katika PPP kunakuwa na concession, kuna makubaliano kati ya serikali kutokana na concession ambayo tunakubaliana ili kuweza kujenga barabara kwa haraka, na kwa sababu kutakuwa na wawekezaji kutoka sekta binafsi, na kwa hiyo ile sekta binafsi itataka kupata fedha zake kwa kipindi maalum ambacho tutakubaliana. Lakini kwa barabara hizi ambazo kwa mfano kama hii ya Arusha Kibaya Kongwa ambayo ni takriban kilomita 453, itajengwa kwa EPC plus F na serikali ndio itasimamia suala la finance, lakini vile vile ina advantage moja kubwa kwamba hakutakuwa na ucheleweshaji na vile vile ujenzi utaenda kwa haraka zaidi. Kwa sasa mtandao wetu kama nilivyosema wa barabara ambazo zimewekwa lami ni takriban asilimia 32.4. Hizo ni kilomita 11,918 kati ya kilomita 36,760. Kwa hiyo ni dhamira yetu kuona kwamba katika muda wa miaka 5 inayokuja tunaweza kujenga barabara yenye mtandao wa takriban kilomita 4,000. Kwa EPC plus F peke yake tunajenga mtandao wa barabara wa kilomita 2035, lakini kuna miradi mingine inayoendelea nchi nzima na inaiko katika hatua mbalimbali na yenyewe iko takriban 1000 kilomita 1800 na au karibia 2000. Kwa hivyo tunategemea ndani ya miaka 5 pamoja na miradi mingine takriban kilomita 4000 ili tuweze kuendelea kujenga barabara zetu zaidi. Labda niseme kitu kimoja kwa wananchi wanaopitiwa na miradi hii mikubwa ya takriban kilomita 2035 ya EPC plus F kwamba itatoa fursa katika sekta mbalimbali wazitumie hizi barabara kwa kujiendeshea shughuli zao za kiuchumi, ukulima, madini na aina nyinginezo za kazi za kiuchumi. Kwa hiyo hilo ndio ombi langu, lakini vile vile wananchi ni wabia wetu muhimu sana katika usimamizi wa barabara.
Wa barabara zikikamilika wahakikishe kwamba wanakuwa sehemu ya kuzilinda hizo barabara kwa sababu ni asset ya nchi, na dhamira ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa haraka zaidi na kulinda mifumo yetu ya mawasiliano pamoja na usafirishaji. Pale ambapo serikali inawekeza fedha takriban trilioni 3.77, alafu kuna watokea wahujumu kwenye hilo, hatutakuwa na simile. Tutachukua hatua zinazostahiki kuhakikisha kwamba tunalinda assets zetu na vile vile tunalinda uwekezaji. Barabara ni uwekezaji, na watu hao watachukuliwa hatua popote walipo na katika nafasi zao zozote zilipo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.